Suala la ardhi mkoani Pwani limekuwa donda sugu miongoni mwa wakazi wa eneo hilo. Ni hivi majuzi tu ambapo afisa mmoja wa polisi aliuawa na maskota akishika doria katika shamba la ADC mkoani humo, ishara kuwa hali ya maskota inahitaji kushughulikiwa kwa dharura. Leo waziri wa ardhi James Orengo na mbunge wa Malindi Gideon Mung'aro wametoa ripoti ya jopo kazi lililopendekeza hatua muhimu zitakazokomesha migogoro ya ardhi wilayani Malindi.
First of all, before I is going to be shown as the outcome of this process. Very soon, in a public ceremony we are going to have in which some titles that we have revoked, of land which was issued irregularly to individuals or to some entities. We are going to recover those, issue the titles to public entities.
Mapendekezo hayo yaliyoungwa mkono na Wizara ya Ardhi ni pamoja na vikwazo kuondolewa kwenye mashamba yasiyokuwa na migogoro, vyeti vya umiliki ardhi visivyo na wenyewe kutwaliwa, wanaomiliki ardhi bila vyeti kufurushwa, na walio na zaidi ya cheti kimoja kusimamishwa kutumia ardhi hadi kesi zao zitatuliwe, na mwishowe walio na vyeti bila ardhi kupewa mashamba.
Especially for the people who cannot afford it.
Jopo kazi hilo lizingatia maeneo ya Kilifi Jimba, Chembe Kibabamshe na Madeteni wilayani Malindi.
I would like the ministry also to see a way of issue of the problem we have had. I think we have made a step. We have realized among all these plots, we have only about 200 people.
It's partly your baby.
Mbunge wa Malindi Gideon Mung'aro alipokea rasmi nakala ya ripoti hiyo itakayotekelezwa hivi karibuni.
Oh, you want
Hata mmoja mje
Johana Chacha, KTN Leo.
watasema nime.